CCM, CCM.
Nipo hapa leo kuzungumza nanyi vijana wenzangu na Watanzania kwa ujumla katika sekta ya kilimo. Kama tujuavyo, kilimo ndio uti wa mgongo na chanzo kikubwa cha kukuza uchumi sehemu yoyote duniani. Ninaomba nizungumze nanyi Watanzania ambao tarehe 28 tutakwenda kufanya machaguzi ya viongozi wa nchi. Ninawaomba tuchague viongozi ambao watafanya makubwa katika sekta ya kilimo ambayo inajumuisha watu wengi. Katika awamu ya tano tumeshuhudia na kuona namna ambavyo serikali inakuza na kuendeleza upatikanaji wa mbegu zilizo bora kwa kuanzisha wakala wa mbegu za kilimo, kwa kuhakikisha zinapatikana mbegu zilizo bora, kwa kukagua ubora wa mbegu na vitu vingine vingi. Pia katika awamu ya tano tumeshuhudia utafutaji wa masoko na uanzishwaji wa minada na serikali. Tumeshuhudia tarehe 5 Disemba 2019 serikali ikikwenda kuwa suluhisho kwa wananchi wa Tabora, Urambo na Kahama kuhakikisha tumbaku zilizokuwa zimekaa ndani zaidi ya milioni 12 kilogram zinakwenda kupatiwa ufumbuzi na kupatikana kwa masoko. Pia tumeshuhudia mazingira mazuri ya wawekezaji katika sekta ya kilimo. Kama tujuavyo Unilever, wauzaji na wanunuzi wa chai katika mikoa ya Iringa na sehemu zote ambazo wanalima chai wamewekewa mazingira mazuri. Hivyo hivyo nizungumzie katika sekta ya kilimo na vijana. Ndugu zangu, katika awamu ya tano tumeona namna ambavyo vijana wamehakikishiwa upatikanaji wa maeneo na mashamba kwa kuanzisha kitu kinachoitwa block farming, yani mashamba vitalu. Kupitia serikali ya awamu ya tano tumeona namna ambavyo vijana wanaelimishwa namna ya kulima na kupata mashamba ya kisasa mijini. Mwisho kabisa, ndugu zangu wa Tanzania, jukumu la kuleta viongozi watakaolinda amani na upatikanaji bora wa maisha mazuri ni la kwetu sisi. Ninawaomba siku ya tarehe 28 tukamchague ndugu John Joseph Pombe Magufuli ili kuendeleza na kukuza uchumi wetu.
Ndugu zangu wa Tanzania, ni upendo wa hali ya juu unaonekana kupitia rais huyu John Joseph Pombe Magufuli. Kwa kipindi kifupi kabisa cha uongozi wake, tumeona mafanikio makubwa ameyaleta. Tumeshuhudia ongezeko kubwa la wagonjwa wale waliokuwa wanatibiwa nje ya nchi, sasa hivi wanatibiwa ndani ya nchi. Katika sekta ya afya, Rais Magufuli amefanikisha upatikanaji wa ajira 14,479 za watumishi wa afya, ambao katika watumishi hao wa afya wamepangiwa katika maeneo tofauti tofauti ya vijijini, haswa ambako mwanzo kabisa kulikuwa na changamoto ya upatikanaji wa huduma za afya. Kwa hivyo kufikia mwaka 2020 idadi ya watumishi wa afya Tanzania imeongezeka kufikia 100,621. Hii ni hatua kubwa sana ambako zile huduma za afya zimefika kwa wananchi wote vijijini na mijini kwa ujumla. Lakini pia serikali ya John Joseph Pombe Magufuli imefanikisha kujenga nyumba za watumishi zipatazo 832. Kiasi cha shilingi bilioni 17.6 zimetumika kufanikisha ujenzi huu. Kwa hivyo Mtanzania mwenzangu, na kuomba ifikapo tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu usipoteze kura yako. Piga kura yako kwa John Joseph Pombe Magufuli ili tuweza kufanikisha kipindi cha miaka mitano mingine ijayo. Haya maendeleo tunayafanya yanakuwa extensive.